Ni siku nyingine tena ambayo ni siku ya Jumapili. Ni siku nzuri sana ambayo leo tunaenda kupata nini maana ya imba kwa akili. Nitaweza kuuliza watu wachache nini maana ya imba kwa akili, na niko hapa na rafiki yangu ataenda kujitambulisha jina lake na pia ataweza kutueleza nini maana ya imba kwa akili, na katika siku zote alizohudhuria kwenye imba kwa akili amenufaika na kitu gani. Habari yako?
Salama.
Ya, naomba niambie majina yako yote matatu.
Kwa majina naitwa Jeremiah Samuel Mseti.
Okay. Katika imba kwa akili, unaelewa nini maana ya imba kwa akili?
Imba kwa akili ni kama neno linavyojieleza kwamba tunapaswa kuimba kwa akili. Ukiimba kwa akili ina maana utafata zile taratibu zote za uimbaji ambazo zinapelekea wale wanaosikiliza kupata vitu vizuri ambavyo ni vya akili.
Okay, kwa hiyo kumbe tunajua kwamba hata kuimba lazima tutumie akili. Okay, sasa na nikuulize swali tena jingine kwamba imba kwa akili kwako wewe, najua umehudhuria siku nyingi na kila matukio yanapotokea kila mwaka unafika. Naomba uniambie kitu gani ambacho kimekusaidia katika imba kwa akili?
Inatusaidia vitu vingi, tunakutana na marafiki kutoka nchi mbalimbali, Tanzania pamoja na nchi jirani na zingine nyingi. Inachonisaidia mimi najifunza kwamba wenzetu wanaimbaje, lakini pia kuna vitu vingi sana najifunza na vinanisaidia kama muimbaji kupiga hatua. Unajua, ili uweze kufanikiwa wanasema lazima ujifunze pia kwa wengine. Hapo ndipo unapoweza kupiga hatua.
Okay, unawaambia nini vijana wanaoweza kuimba na ambao hata hawaimbi? Ni ujumbe gani ambao unawachia?
Ninachoshauri wale ambao wanapenda kuimba waendelee kumtumikia Mungu, lakini pia kuimba tu haitoshi. Kuhudhuria matamasha makubwa kama haya yanatusaidia kujifunza. Kwa hiyo ukiwa mwimbaji na unahitaji kupiga hatua katika uimbaji, inakupasa kuhudhuria matamasha kama haya ya Imba kwa Akili na mengine. Kwa hiyo na wale wasioimba pia wanakaribishwa. Itakusaidia na inaweza ikakumotivate uweze kuimba.
Okay, asante sana Samuel Mseti na Mungu akubariki. Asante.